الحمد لله القائل في محكم كتابه العزيز: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Hivi sasa tunaanza darasa letu hili tukiwa kwenye somo la akhlaqi, kwenye hadithi hizo za makarimul akhlaq, na leo hii tunaondokea hadithi ya 94. Sawa sawa, hadithi ya 94. An Iyad bin Himar radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Iyad bin Himar amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, auha ilayya, amepeleka wahai kwangu mimi, an tawadhau, an ya kwamba tawadhau, nyenyekeeni, kwa maana jidogosheni, hatta la yabghi ahadun, hata asidhulumu yoyote, ala ahadin, juu ya mwenzake, kwamba asiwepo mtu akawa na mabavu akaweza kumdhulumu mwenzake. Wala yafkhara ahadun ala ahadin, wala asijifakharishe yoyote dhidi ya mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo ndiyo anayosema kwamba inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, auha ilayya, amepeleka wahai kwangu mimi, an ya kwamba tawadhau, nyenyekeni, jifanyeni ni watu duni dhidi ya wenzenu, hatta la yabghi ahadun, hata asidhulumu yoyote, ala ahadin, dhidi ya mwingine, kwamba asiwepo mtu akawa na mabavu, yani akajifanya na nguvu jabari hivi akaweza kuchukua jambo la mwenzake. Wala yafkhara ahadun ala ahadin, wala asijisifu. Kujifakharisha ni kujisifu, asijisifu yoyote dhidi ya mwingine, sawa ajionapo ana mali nyingi kuliko mwenzake, sawa ajionapo ana cheo kikubwa kuliko cha mwenzake, sawa ajionapo ana nguvu nyingi kuliko nguvu za mwenzake, sawa ajionapo ni mzuri wa sura pengine dhidi ya mwenzake. Kama kujifaharisha, basi ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba vitu hivi, wakiwemo hao wanadamu wenyewe. Kwa hiyo huu ni ujumbe utokao kwa Mola wetu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunavyotakikana sisi tuishi hapa duniani, basi tuwe ni wanyenyekevu kwanza, kiasi ambacho hata la yabghi ahadun ala ahadin, hata asimdhulumu yoyote mwenzake, kwa maana asidhulumu yoyote kumdhulumu mwenzake. Wala yafkhara ahadun ala ahadin, wala asijifakharishe sawa kwa wingi wa mali, kwa wingi wa watoto. Kuna baadhi ya watu kwa bahati tu Mungu amemruzuki watoto wengi, mwenzake bahati mbaya hana kizazi, basi kwa njia ya maskhara na kujifakharisha kwa kujisifu, basi anaweza kumwambia chukua hili suruali langu kavae tu, Utapata watoto. Hii ni kurba ya ukafiri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba sisi na akawafanya wengine wawe na watoto wengi, wengine wawe na watoto wanaume tu, au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au humchanganyia mtu wanaume na wanawake. Wayajalu man yashau aqima, na humfanya amtakiaye akawa ni tasa hazai. Atafanya kila juhudi ya halali, lakini kuzaa hazai. Kwa hiyo hata kama Mungu kakuruzuki ndiyo hivyo, unazalisha sana, mshukuru aliyekupa uwezo huo, kwa sababu Mungu ndiye ameumba, wewe umekuwa ni sababu. Lakini isifikirie kujifaharisha ukajikweza kisa na sababu una watoto wengi, mwenzako bahati mbaya akioa huyu atafika kumwacha hazae, kuolewa huko anazaa. Basi ziko juhudi za watu kama hizi. Mimi nishamuona hasa mtu mmoja kavua suruali yake, akamwambia chukua hilo, vaa tu wewe, kesho mtoto suruali. Sijui mnaonaje, pana haki kufanya hivyo? Basi hatutakiwi sisi kujifaharisha, tusijisifu kwa lolote lile. Mambo ya kujisifusifu ni mambo ya kike, lakini Mungu katukataza sote kujisifusifu tu ovyo ovyo, kujifaharisha, kwa sababu kujifaharisha itapelekea kumdharau mwenzako, na hili limekatazwa kwa sisi wanaume, kwa wanaume wenzetu tusidharauliane, kwa sababu huenda wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau. La yaskharu qaumun min qaumi, Mungu anasema wasidharau wanaume kuwadharau wanaume wenza wao. Asa an yakunu khairan minhum, huenda wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake dhidi ya wanawake wenza wao wasiodharau kabisa. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfasiri mkuu wa aya za Qur'an, kwamba ndiye anaweka wazi kupitia yale yale maneno kama ni hadithi anavyosema mara kwa mara. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ni haramu mtu kumdhulumu mwenzake, lakini ni haramu mtu kujifaharisha dhidi ya mwenzake kwa vyovyote atakavyojiona. Kama pana haja ya kujisifu, amsifu yule aliyempa hali hiyo anayotaka kujisifia dhidi ya mwenzake. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Hadithi ya 95, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira awiradhi Mwenyezi Mungu amesema kwamba Mtume kasema, ma naqasat sadaqatun min mali, haipunguzi sadaka mali yoyote. Ma naqasat sadaqatun min mali, haipunguzi sadaka mali yoyote. Kwa sababu ya kutoa sadaka tu mali haipunguki. Usije ukawa na wasiwasi wa hilo. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amesema, anfiq ya ibna Adam, toa ewe mwanadamu, anza wewe, unfiq alaika, nitakupa, nitakupa. Nadhani hadithi imepita huko nyuma. Toa ewe mwanadamu, mimi nitakupa. Sasa ikiwa kuna mtu anadhani kwa sababu ya kutoa sadaka mali ndio itapunguka, sadaka haipunguzi mali, kwa sababu ulichokitoa si cha kwako, ulikuwa umekiweka tu kwenye mali yako. Na ukitoa kwa moyo safi, basi Mungu atakubariki, atakuondoshea mitihani ya aina mbalimbali ambayo mingine haiondoki. Hiyo Mingine haiondoki mpaka utoe sadaka. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kusema siku moja, dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ukiona maradhi yamekukaba, yamemkaba mke, mume, mtoto, basi hebu kama una cha kutoa sadaka, toa sadaka. Nuilia ya Rabbi, jalie sadaka hii iwe ni ya kheri, lakini iwe ndiyo sababu ya kuondosha hii mitihani tuliyokuwa nayo. Dawu mardhakum bisadaqa, wafanyeni dawa, yani watibuni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Wama zada Allahu abadan biafwin, na hamzidishii Mwenyezi Mungu mja yoyote kwa sababu ya kusamehe, illa izza, isipokuwa utukufu. Wewe unapomsamehe mtu unaweza ukajiona kama umedhalilika, lakini wallahi umejikweza. Tumefahamiana eh? Wama zada Allahu abadan biafwi, na hamzidishii Mwenyezi Mungu mja yoyote kwa sababu ya kusamehe, illa izza, isipokuwa humzidishia utukufu. Umetukanwa, umepigwa, na una uwezo wa kulipiza, una uwezo wa kutukana ukasamehe. Umefahamiana eh? Umeambiwa neno, una uwezo wa kulirudi neno lile tena kwa vikali zaidi kuliko vile vilivyosema, au kwa njia nyingi zaidi ya vile vilivyosema, lakini ukasamehe, ukaona hakuna aliyefanya kidonda kwa sababu ya subra, kwamba ndo kafanya kidonda tena, kwamba nao utafanya hivyo, isipokuwa unameza uchungu tu kama jiwe, baadaye hali inakuwa ni sawasawa. Ma naqasat sadaqatun min mali, haipunguzi sadaka mali yoyote. Wama zada Allahu abdan biafwin, na hamzidishii Mwenyezi Mungu mja yoyote kwa sababu ya kusamehe, illa izza, isipokuwa humzidishia utukufu. Wama tawadhaa ahadun lillahi, na hanyenyekei yoyote kwa ajili ya Mungu, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu humtukuza, yani humpandisha daraja. Wama tawadhaa ahadun lillahi, na hanyenyekei yoyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa rafa'ahu Allahu ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu humpandisha daraja. Kunyenyekea maana yake kuto kujiona. Tumefahamiana, hata kama una ujuzi mkubwa wa aina yoyote ukajifanya sasa na wenzako tu. Tumefahamiana, hata kama una cheo kikubwa lakini ukajifanya ni kama wenzako wengine tu. Huo ni mtihani tu kauleta kwako, angelitaka Mungu angeliuondosha na kuwapa wengine. Kwa hiyo kwa hali zozote zile tutalazimika sisi kunyenyekea ili Mungu atutukuze. Ukijipandisha mwenyewe Mungu atakushusha. Tumefahamiana? Na haya ndiyo makosa ya watu wengi, hata sisi walimu na sisi tuna matatizo yetu, tutaeleza hapo mbele. Kwa maana sisi shetani huwa anatuchezea. Mara nyingine mtu huwa anajikweza dhidi ya mwenzake, anafika kumdharau ili yeye aonekane bora. Kumbe kila ukijikweza Mungu anakushusha tena kwa nguvu kabisa. Unafika wakati unakuwa huna maana. Wama tawadha ahadun lillahi, na hanyenyekei yoyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa rafa'ahu Allahu ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpandisha daraja. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Hadithi ya 96, an Wathilata bin al-Asqa'i, hadithi kutoka kwa Wathilata bin al-Asqa'i radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Asema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani shuke juu yake, la tudhihiri shamatata, usidhihirishe furaha, usidhihirishe kicheko, liakhika, kwa ndugu yako Muislamu, fayuafiyahu Allahu, akaja akamhifadhi Mwenyezi Mungu, wayabtalika, na akakupa mtihani wewe, kwamba huenda mtu kwa sababu ya kumcheka mwenzake kwa mtihani au kwa jambo lolote lililompata, basi huenda Mwenyezi Mungu ikafika wakati akamwondoshea yule aliyechekwa jambo lile, na badala yake likaja kwa yule amchekaye. Kwa hiyo la tudhihiri shamatata, usidhihirishe kicheko liakhika, kwa ndugu yako Muislamu. Kama unahisi kapata fedheha, msikitikie, muombe dua kwa Mungu, hiyo ndiyo mwanzo na mwisho, tena aende kwenye marekebisho. Fayuafiyahu Allahu, akaja akamuondoshea Mwenyezi Mungu mtihani ule, wayabatalika, na akaja akakupa mtihani wewe. Hii mitihani tunaipata mingine inakuwa ni kwa sababu ya dhambi tulizozifanya, na ndio mingi yao. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na msiba wote nyinyi utakao kupateni basi unakuwa ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Ukiona umepata mtihani, kwanza leta istighfar, kwa sababu 99% mtihani huo uliokupata unatokana na sababu yako mwenyewe. Tumefahamiana? Mungu atulinde. Pengine mathalani wewe umepata pressure, unaweza ukasema si magonjwa ya kawaida tu na vitakavyokuwa, lakini kuna kosa kwa Mungu umelifanya. Si uamke unaharisha tu asubuhi, basi ukifikiria vizuri nyuma yake kuna kosa umelifanya, pengine umekula sana, ni moja miongoni mwa makosa. Tumefahamiana. Kwa hiyo popote utakapohisi umepata mtihani, basi usije ukamwona Mungu kuwa ni mbaya. Kumbuka kuna kosa fulani umelifanya, ndiyo Mungu akaunganisha na mtihani huu. Bali misiba hii imeumbwa tokea hata sisi wenyewe nini imeumbwa hii misiba itupate sisi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inakwenda ukifika muda unakupata, lakini inakuwa kuna sababu uliyoifanya mwenyewe. Tumefahamiana eh? Kuna mtu mmoja hapa tulipo hapa Unguja, kulikuwa kuna msimu mmoja unaalikwa ijtimai. Kuna mtu mmoja akapita kwa mfanya biashara mmoja na barua ile ya maombi kwamba tuna ijtimai sijui hivi na hivi, kama una chochote cha kusaidia, ikiwa tofali, mfuko wa saruji, ikiwa mchele, ikiwa maji, tunakuomba kwa ajili ya Mungu. Yule bwana akasema, mimi sina cha kutoa, labda niwapeni kreti ya bia. Akasema hivyo hivyo. Naambia sawa, kama hicho ndicho cha maana kwamba watu wakalewe kule, sawa. Haikufika hata siku ya pili vizuri, umeme ulileta short. Simambili mahali gani mnaweza mkaja mkapajua, lakini ukaleta hasara balaa ya kwake na kwa wengine, kawaka kila kitu. Wakati wake mtu anaweza kuja kuniuliza ni wapi, simambii nani? Umefahamiana? Sasa kama hapa Mungu analeta balaa, kuna neno mara nyingine umelisema, kuna tendo mara nyingine umelifanya, au kuna neno ima kuna tendo hukulifanya.